Nimefurahi kwa sababu mmekuja muda mwafaka wakati mkoa wa Dar es Salaam uko katika kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo mmekuja kuungana na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa tuna kampeni hiyo ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ambayo ina mambo kadhaa. Moja, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anasafisha nyumba yake na eneo lake. La pili, kuhakikisha kwamba kuna usafi unaofanyika kila mwezi kwa wananchi wote, kusafisha mitaa yao, kuzibua mitaro, kufyeka, lakini pia kuhakikisha kwamba maeneo ya beach yote yanasafishwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba niwapongeze wafanyabiashara walioko Coco Beach kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Nilikuta mwamko haukuwa hivi. Kwa hiyo leo kuna mabadiliko. Tungekuta matakataka, tungekuta maplastiki, lakini niwashukuru uongozi wa Coco Beach ambao umekuwa bega kwa bega katika kufanikisha kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. UNESCO wamekuja kutufundisha jambo kwamba sisi kama wao wenyewe ni shirika kabisa la kimataifa, wanakuja kuungana nasi ni kutufundisha kwamba usafi tunatakiwa kulinda bichi sisi wenyewe. Wamekuja kutukumbusha kwamba lazima tulinde bichi zetu, lazima tutumie uchumi wa bahari, uchumi wa wanaita uchumi wa blue. Hata leo mafanikio haya yote tunayoyapata hapa Coco Beach baada ya kubadilika ni matumizi mazuri ya uchumi wa blue. Watu wanafanya biashara, watu sasa wanawekeza, na tumetenga maeneo mengine makubwa katika bichi zote za Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuzitangaza kwa ajili ya uwekezaji katika uchumi wa blue. Wenzetu wanataka na wanatukumbusha kwamba tuhakikishe kwamba bahari hii na ufukwe zake zinatunzwa kwa ajili ya viumbe pia vilivyopo katika bahari, lakini na sisi itatusaidia tukiwa na fukwe salama na nzuri kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo leo tuko hapa, lakini pia tutaendeleza hizi jitihada. Nimefarijika kwamba wamekuja kutukumbusha, lakini wametukuta pia tuko katika kampeni hii nzuri. Tuendelee, na niwaombe kwamba kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam baada ya kuifanya kwa mwaka mmoja, tayari Dar es Salaam imetajwa kuwa jiji la sita kwa usafi Afrika. Wa kwanza ni Rwanda. Kwa hiyo tutaendeleza na sisi tuelekee huko, na ndio maana kuanzia juzi jana tumetuma makundi ya wamachinga bodaboda wameenda kujifunza kule, kwa sababu hawa wanafanya biashara, tuko nao hapa, ni makundi makubwa. Wakielewa wenzetu wanafanya nini, hata wangekuwa hapa wangeelewa kunatakiwa bichi iwe safi, barabara ziwe safi, kuto kufanya biashara katika maeneo ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo mimi naamini kampeni yetu itaendelea. Lakini lingine, component nyingine ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ni beautification. Tutahakikisha tunatenga maeneo na kuyafanya kuyaweka bustani nzuri, watu wakifika wapate maeneo ya kupumzika. Tutaweka maeneo tutajengea, tutatafuta makampuni ya simu waweke pale, kama kuna internet mtu anafika anapata bure, anapumzika, anafanya kazi zake. Maeneo hayo yanawezekana kuyatengeneza Dar es Salaam. Kwa hiyo niwashukuru sana UNESCO na Umoja wa Mataifa kwa kuungana nasi, na sisi kama serikali ya mkoa tuko pamoja nanyi, na lolote mnaloona mnaweza mkashauri ama kusaidia kampeni yetu kama mlivyofanya leo, tuko tayari, na naamini ikiwapendeza.
Usafi wa mwisho wa mwezi katika mkoa wa Dar es Salaam tuufanye pamoja ili muone awareness kubwa tulionayo kwa wananchi wetu. Tunawakaribisha sana na tuendelee kushirikiana. Basi twendeni tukashiriki kwa pamoja kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Wananchi wetu wameona kwamba UNICEF tunao hapa, UNDP tunao hapa, UNESCO tunao hapa. Kumbe na wenyewe wote wanasisitiza swala la usafi. Mmenipa nguvu sana mimi kama mkuu wa mkoa. Mmenipa nguvu sana kama mkuu wa mkoa kwamba tunalohamasisha viongozi ndilo na Umoja wa Mataifa wanataka. Ni mipango pia iliyoko katika Umoja wa Mataifa katika mambo ya usafi wa mazingira, kuhamasisha jamii kufanya mazingira yawe safi na salama kwa ajili yao. Nasi tunaungana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amebariki kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam na ambaye alifika mpaka eneo hili na akatupa maelekezo ya kuona kwamba bichi hii tunaitunza, lakini pia tunachukua tahadhari kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Sisi nasi kuwepo kwenu hapa ni uthibitisho kwamba tunaishi katika maelekezo na falsafa na maono ya mheshimiwa wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametuunga mkono sana katika kampeni hii ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam.